Saseni, mi naitwa Val, naishi hapa Fedha around Tumaini Supermarket. I run a sewing business. It's been running for around 3 years, and it is basically made to measure, but I make everything from necklaces, accessories, Ankara accessories to wedding gowns. And nimekuwa nikifanya for around 3 years. Natengeneza vitu trendy. Hushona nguo kama hizi, accessories za Ankara. I make dresses like this one. It is so beautiful and it is for a friend of mine. Her wedding is next weekend. So apart from vitenge, mi hutengeneza dresses kama hizi na clients huzipenda sana kwa sababu it minimizes risk ya ku import dresses, na pia you get quality because you can even touch, unaweza shika before ununue, na it is more affordable than when you get it from outside, from China. Actually nilianza kushona nikiwa campus. Tulikuwa na dinner event na nilikuwa nataka nguo, but then pocket yangu haikuwa inaweza, na pia back then mafundi na issue zao, so nika decide nishone nguo mwenyewe. Nikanunua material pale Nairobi Textiles na nikashona na mkono. So vile tulifunga shule, that brought up my interest and nikaanza kuangalia videos YouTube, nikaanza kuzishona na kidogo kidogo tu hivi nika build courage. Vile tulifungua shule, nikachukua pesa yangu ya HELB, nika buy machine hii hapa, na ndio nilianza nayo. After that nikaanza kuchukua order. Nakumbuka rafiki yangu ndo alikuwa customer wangu wa kwanza, and I made a dress for her. She was so happy. Then nika decide tu nianze kuchukua orders before hata nijue kushona vizuri. So from there I started getting orders. Nilikuwa nachukua deposit just to manage finances. Nilikuwa nachukua deposit na nunua material, nashona nguo ya mtu. Then vile nilimaliza campus, orders zikaongezeka. So then I decided to start it as a business full time now. Nilikuwa na outsource for labor, but then quality of work na pia tu time management ya kila mtu, ya watu wengine ilikuwa different na yangu. So venye nika decide nipate new people, my own people wenye watakuwa wananisaidia. So now I have a staff of two. Express order ni zile zenye customer anakuja leo, ako na occasion kesho na anataka nguo yake. So now you see, lazima utalala overnight ama you have to work extra ndio udeliver hiyo order. So customer saa zingine hataki kulipa pesa ina cover for you not going to sleep. And then another issue ni customer ameleta nguo, anataka ishonwe na hataki kuleta pesa ya yenye imetosha kuletea hiyo nguo. Unaweza nipigia simu kwa 0723 929269, na pia pale Instagram napatikana @ValleryAyuma.